Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumekutana tena hapa katika msikiti wa Mtoro kwa lengo moja kubwa, kwamba juzi tulitoa tamko la kuufunga msikiti wa Mtoro kwa sababu tulizozieleza. Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wetu wa juu, ilionekana kwamba ni vyema zichukuliwe hatua kutokana na yale ambayo yaliyotokea, na tukatamka kuufunga msikiti wa Mtoro kwa wiki mbili. Lakini kama tunavyofahamu siku zote, mapenzi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya mufti wake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na Baraza la Ulama ni kwamba misikiti isifungwe hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baraza limeendelea kusimamia hali hiyo kwamba misikiti haitafungwa. Na nyinyi ni mashahidi, hata ilipotokea kufungwa misikiti miwili hapa Dar es Salaam mikubwa, msikiti wa Ngazija na msikiti wa Ibadhi, mimi binafsi na baraza langu la mashehe tulikwenda kuifungua misikiti hiyo kwa sababu ndiyo mapenzi yetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuona kwamba Waislamu wanaendelea kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ndiyo mapenzi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo misikiti haikufungwa na haitafungwa, lakini ilitokea Mtoro kufungwa kwa sababu. Sasa baada ya kutafakari zaidi, tumeona sasa msikiti wa Mtoro tuufungue kwa maana ya zile dharura ambazo zingetufanya tutumie wiki mbili. Badala yake sasa, badala ya kushauriana, msikiti wa Mtoro tutaufungua kesho kutwa siku ya Jumatano, kwamba leo siku ya Jumatatu tutaiacha na kesho siku ya Jumanne tutatembelewa na wataalamu wa Wizara ya Afya ambao watakuja kuzungumza nasi viongozi wa msikiti wa Mtoro, kupeana maelekezo ya namna ya kufuata taratibu za kiusalama juu ya hatari ya coronavirus. Kwa hiyo kama serikali yetu inavyotuelekeza siku zote kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu kubwa, lakini tunatakiwa tuwe na tahadhari. Kwa hiyo Wizara ya Afya tunawakaribisha kesho Jumatano tutakutana nao, Jumanne, kesho Jumanne tutakutana nao, na baada ya kukutana nao basi siku ya Jumatano alfajiri, kwa maana ya kesho kutwa, msikiti wetu utakuwa umefunguliwa. Na maana ya kufunguliwa si kwamba sasa zile taratibu zimelegezwa au taratibu za kufuata wataalamu wa Wizara ya Afya zisifuatwe. Hapana, bado mwongozo ni ule ule, unafunguliwa msikiti na misikiti mingine yote iendelee kufuata taratibu ambazo wizara inaelekeza.
Lakini pia tuendelee kumwomba Mungu wetu. Mungu yupo. Wapo hata viongozi wa dini wengine wamemsahau Mungu ambaye kila siku wamekuwa wakituhubiria. Wanashika vitabu, wanafahamu juu ya wakina Danieli walivyokaa kwenye matumbo ya samaki. Ni Danieli eh? Danieli ni kwenye moto. Wako wengine walitupwa kwenye moto. Wako waliotupwa kwenye simba. Simba hakuwala, ni kwa sababu walimtegemea Mungu. Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'ani. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba Tunajiokoa, acheni jui nini nini. Ni mambo ya ajabu. Lakini ndiyo hivyo, katika kipindi hiki cha mpito tutayasikia mengi. Na huu ndio wakati wa kuwapima imani viongozi tulionao, hata viongozi wa dini. Ukizuia waumini wako wasiende kanisani, ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini. Ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale, uwafungulie waende mle wenye nia yao, waende wakamuombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Ndio haya tutayaona. Hizi ni changamoto, na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi. Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara. Hata wanaozungumza hao funge, huku wanaendesha magari mengine yameandikwa STK, mafuta yanawekwa mle na serikali, lakini anasema fungeni. Amesahau alichokalia ndicho kinachomlisha. Watanzania, simameni imara, huu ugonjwa utaisha, utapita. Tunapata changamoto lakini tutazitatua. Kwa mfano, ile meli ya MV Victoria ilitakiwa ifaniziwe commission kwenye maji pamoja na MV Butiama ambazo zimemalizwa kutengenezwa kwa fedha ambazo wamelipa Watanzania, na fedha tumeshalipa. Tatizo wataalamu wale wakuja kufanya commission kutoka Korea wamezuiliwa, hawawezi kuja kwa sababu hakuna ndege ya kutoka Korea kuja Tanzania kufanya commission. Haya ndiyo machangamoto ambayo tunatakiwa sisi kuyashughulikia. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku, huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly, ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita, wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka ananiandikiaga na message, uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia masilahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction, hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanizi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kwale ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.